Tena Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Mwokozi. Nataka niwaambie ya kwamba kila mwanafunzi anataka kufanikiwa. Every student wants to be successful. Every teacher wants to be successful. Hata kila mchungaji anataka kufanikiwa. Kila mmoja wetu anataka kufanikiwa. Nataka niwaulize, wangapi miongoni mwenu wanataka kufanikiwa? Weka mikono zenu juu. Ni kila mtu anataka kufanikiwa. Lakini nataka niwaambie kuko na kitu ambacho kinasimama katikati ya wewe na kufanikiwa. There is something in life that stands between you and success. Kulikuwa na jamaa mmoja ambaye nataka niwaambie leo, jina lake aliitwa Daudi. Daudi alikuwa ni kijana mdogo, miaka kama 15, 16, alikuwa kwa umri mdogo, na yeye alikuwa amepatiwa maono ya kwamba siku moja atakuwa mfalme. Na siku moja akatumwa na baba yake na akatii, akapelekea nduguze waliokuwa vitani chakula. Na alipofika pale akapata kuko na mtu mmoja mkubwa. Inapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Akapata kuna mtu mmoja mkubwa, jina lake aliitwa Goliati. Goliati alikuwa ametisha watu na amewashtua. Na yeye ndoto ya Daudi ilikuwa ni kuwa mfalme. Kitu ambacho kilikuwa kimesimama kati ya yeye na ndoto yake ni Goliati. Wengine walitoroka. Yeye akauliza, ni nani mnatoroka? Wakasema ni Goliati, mtu mkubwa na wa kutisha. Yeye akasema mimi nitapigana naye. Manduguze wakamwambia, wewe kijana, tunajua huwezi, rudi nyuma. Lakini hakusikia maneno ya nduguze, akasonga mbele. Mfalme akamwambia, wewe kijana utaweza kama mimi mtu wa vita nimeogopa? Akasema mimi nitasonga mbele. Mfalme akampatia mavazi yake, lakini mavazi ya mfalme ilikuwa ni makubwa. Yeye akawacha mavazi ya mfalme, akachukua kombeo na jiwe na akasonga mbele. Na mwishowe kwa neema ya Mungu akachukua kombeo akalinga Goliati. Goliati akaanguka chini. Na kabla Goliati hajaanguka chini alimtisha, akasema, wewe kijana, nitakuua, nitakatakata mwili wako na nitupie ndege wa angani. Lakini yeye alisonga mbele na kombeo, akamlinga kwa paji la uso. Goliati akaanguka, akachukua upanga wake akamkata shingo, na Daudi akawa mshindi. Leo nataka niwaambie kuna vitu vingi ambavyo vinasimama katikati ya wewe na Alliance, katikati ya wewe na Starehe, katikati ya wewe na St. Bridget's, katikati ya wewe na ufanisi kwako. Kuna vitu ambavyo vinasimama. Kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinaitwa hofu, fear. Wengine wanaogopa KPSEA, wengine wanaogopa mtihani, lakini si haujajitayarisha, ni hofu peke yake. Mko na walimu wa kutosha, mumeingia darasani. Kitu kingine, wengine wanadhani ya kwamba hata bila kusoma watafanikiwa, bila kutii. Inaitwa over confidence. Uko na jamaa moja ambaye yeye aliongoza kutokea darasa la kwanza mpaka la nane. Watu walipomuuliza akasema, mimi ninajua, mimi nitakuwa tu wa kwanza. Hakujitayarisha ya kusoma, akasema nani atanipita? Kutokea miaka hii yote hakuna mtu amenishinda. Na mtihani wake wa mwisho akawa karibu second last, kwa sababu wengine walisoma na yeye alidhania ni yake peke yake. Nataka niwaambie ya kwamba never be overconfident.
Kitu kingine, some people underrate themselves, wanajiweka chini, na Mungu amekupa uwezo na hekima na amekusaidia. Nataka kusema usijiweke chini, never underrate yourself. Usiruhusu watu waseme penye utaenda. Mungu ndio ako na mpango wako na Mungu atakufikisha mbali. Nataka niseme maneno machache nikimalizia. Yule ambaye mwanafunzi ambaye anafanikiwa, kitu cha kwanza, yeye anajitayarisha kabla ya wakati wa mtihani. You must be prepared. Daudi alitolea Sauli ushuhuda, akasema, nilipokuwa nikichunga kondoo wa baba wangu, simba akaja nikamuua, dubu akaja nikamuua. Yeye alijitayarisha. Nataka niwaambie wanafunzi wa Toror Comprehensive School, our best school. Nataka niwaambie discipline is very important. Number two, be diligent. Number three, be determined. Ukiwa na hizo vitu vitatu umejitayarisha, utapita kwa mtihani. Wakati tutakapokuja mwezi wa 10 kuombea, ni kuweka mkono. Mungu anabariki penye kazi imefanyika, na akipita kwa shamba yako na kwa masomo yako na kichwa ambayo uko naye, haujaweka hekima, haujasoma, haujatii wazazi na hata walimu, hakuna baraka utapata. Kitu cha pili, wanafunzi ambao wanafanikiwa wanaweka matumaini yao kwa Mungu, they are confident in God. Daudi alijua ako na Mungu mkubwa kushinda Goliath, na hata nyinyi mjue Mungu wetu ni mkubwa kushinda mitihani, kushinda changamoto ambayo unapitia. God is bigger. Mungu ni mkubwa, na nataka uweke imani kwa Mungu. Mungu ni nani? Ni mkuu, bigger than all my problems, bigger than all my worries. God is bigger. Kitu cha tatu, usiruhusu watu wapunguze ndoto yako. Usiruhusu wengine wakuambie wewe, mimi najua utakomea shule ya hapa. Waambie mimi nina ndoto, and every dream is valid. Kuna mwanafunzi mmoja, wengine walimwambia hata ukisoma hakuna penye unaenda. Wewe tunajua wazazi wako hawezi kukusomesha ya kutosha, hautawahi fika hiyo shule ya mbele, unapoteza wakati. Lakini yeye akasema mimi ninajiachilia kwa Mungu. Wakati watoto wengine walicheza, yeye alisoma. Wakati wengine walipiga kelele, yeye akasoma. Wakati wengine walikosa kutii, yeye akawa na nidhamu. Akasema mimi sitaruhusu watu wanipangie, mimi nitaruhusu Mungu anipange. Mwisho alipopata grade ya juu, akapatiwa scholarship na Equity Wings to Fly. Baadaye akaajiriwa na benki hiyo alipokuwa university na akawa daktari. Usiwahi ruhusu mtu azuie ama akufanye upunguze ndoto ya Mungu kwa maisha yako. Kitu cha tatu, mwanafunzi ambaye anafanikiwa anatumia chenye ako naye. Huko na mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa William Kamkwamba huko Malawi. Akiwa miaka 15 school fees haikupatikana, akaenda nyumbani. Lakini yeye akasema mimi kenye niko naye nitatumia masomo kidogo ambayo alikuwa naye, na akachukua vitu vya baiskeli ambavyo vilikuwa vimeharibika, akazitengeneza, akasoma, akauliza wengine, hata alienda kuuliza walimu. Baadaye akatengeneza kitu ambacho kilitoa stima, windmill, na hata akaweka maji kwa mashamba. Mwishowe akatambuliwa na akawa mwanafunzi bora ulimwenguni. Nataka niseme ya kwamba tumia chenye uko nayo, tumia Toror Primary, walimu ambao wako karibu na wewe, tumia akili ambayo Mungu amekupa, na kitu kingine, tumia muda. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa, mwanafunzi ambaye anafanikiwa anasonga mbele kwa ujasiri Akimtumainia Bwana. Huyu mtumishi wa Mungu alisonga mbele. Hata kama Goliati alikuwa mkubwa na wa kutisha, alisonga mbele. Na aliposonga mbele, akachukua kombeo, akamlinga na akashinda. Hata mimi naomba tusonge mbele. Songa mbele kwa nidhamu, songa mbele kwa kusoma na kwa kutegemea Mungu, na Mungu atakufanikisha. Mungu awabariki walimu, msonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki wanafunzi. Mungu awabariki kila mmoja wenu. Wangapi wanasema tutasonga mbele? Beba mkono juu kama unasema tutasonga mbele na tutafanikiwa. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Tumeahidi mbele yako tutasonga mbele licha ya changamoto ambaye zinakuja mbele kati yetu na kufanikiwa. Utusaidie tuweze kufanikiwa, utusaidie tutimize ndoto na malengo ya maisha na tukutegemee. Na pia Baba Mwenyezi, tusisikie vishawishi kutoka kwa wengine. Utubariki na utuongoze na uwe pamoja nasi. Bariki principal na Baba Mwenyezi, bariki na walimu, wasaidie na kuongoza. Tuacha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.